Upite, kuna mambo lazima uyafanye. Ni kitu ambacho si cha dharura, lakini kitu ambacho kinahitaji mpango na ni muhimu sana.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVccm kata Nyamanoro wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamefanya mkutano uliowakutanisha vijana wa mkoa wa Mwanza. Lengo ni kuelimisha vijana kutambua nafasi ya ujana wao katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Katika mkutano huo vijana kutoka Chama cha Mapinduzi wakapata fursa ya kutoa mada mbalimbali ambazo zimelenga kuelimisha vijana. Moja ya mada ambayo imetolewa ni maendeleo ya uchumi wa vijana kwa kuzingatia afya ya mwili iliyotolewa na Watwego Daniel Tingai.
Hapa nimeona kuna wanafunzi wengi wa vyuo. Lishe yako ikiwa mbaya, afya yako ikiwa mbaya, hata concentration yako darasani itakuwa duni sana, performance yako itakuwa duni sana. Vijana tunaendekeza tabia za unywaji sana wa pombe kupitiliza, kijana hawezi kuperform, performance yako inashuka chini, afya yako inazorota, uchumi wako pia, maana inatumia pesa kuweza kuishi lifestyle ya aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu vijana tuweze kuangalia vitu vya kuweza kuvipunguza na kuweza kufanya vile vitu ambavyo vitaleta afya na matokeo zaidi kwenye maisha yetu. Basi nikimalizia, hivi vitu ni muhimu sana. Sisi Afrika sio kama ugaibuni Marekani kupata kile chakula organic kama kile chakula cha shamba, namaanisha mboga mboga za majani ambazo zina makemikali sana, sio nadra. Kule wanahangaika sana na ni ghali sana kuweza kupata access ya vitu vya aina hiyo, lakini sisi kila soko mama mboga wanapita kila sehemu. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kutumia vile vitu ambavyo tunavyo sasa hivi ili tuweze kuhakikisha afya yetu na lishe yetu iko vizuri. Kwa hiyo tu engage kwenye active lifestyle, tusi watu wa kukaa tu hapa na pale, unachukua boda, tembea kijana mwenzangu, ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya kutunza mwili wako uwe vizuri.
Mada ya pili ambayo imetolewa na ndugu Damian Mutoka imelenga umuhimu wa vijana kuwa na malengo ili kufikia hatima ya kiuchumi.
Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana, lakini si vya dharura. Hapo ndio unatakiwa ujikite kama kijana. Hiki ni kitu muhimu, lakini si cha dharura. Unakiwekea mipango. Mfano, kama sasa hivi unataka kuwa kiongozi mkubwa, kuna njia lazima upite, kuna mambo lazima uyafanye. Ni kitu ambacho si cha dharura, lakini kitu ambacho kinahitaji mpango na ni muhimu sana. Unahitaji uwe na uchumi bora, ni kitu si cha dharura, lakini kinahitaji mpango wa maana kufikia pale. Kwa hiyo kama vijana, niwaombeni sana. Vijana wengi tunalai katika ile third quadrant ambayo tuna base na vitu ambavyo not important, at the same time vinakuwa not urgent, sio muhimu, sio cha dharura. Vijana wana deal hapo. Kwa vijana nawaomba sana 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 sana, tunapokuwa na malengo tuhakikishe tuna michakato ya kufuatilia malengo yetu. Na la mwisho kabisa ambalo ni dogo kabisa, kuna kitu inaitwa financial management. Ni kitu muhimu sana. Kuna vijana wa mipango hapa. Vijana wa mipango niwaambie, financial management ni kwamba wakati mwingine tunakuwa na malengo madogo, tuna labda kabumu, kakipato ni kadogo, lakini lazima ujue namna gani unaichakata 100% ya mapato yako katika maisha ya kila siku. Sijui umeelewa? Wewe uishi malengo yako yaishi pia na uinvest kama kijana. Na fikra za kuinvest zinaanzia hapa. Yaani hakuna age kwamba nategemea nifike age fulani ndio niwe na fikra za kuinvest. Hapana. Fikra za kuwekeza, kuwa mwekezaji mzuri, kuwa mfanyabiashara mkubwa zinaanzia katika lika hii. Hivyo basi, katika 100% ya pato lako, kama unapata 100,000, lazima uwe na elimu ya financial management ambayo ni simple tu kwamba 50% ya pato ninalolipata kuna 30% na 20%, ziko tatu. Sasa tunaanza, napata 100,000 ndio pato langu, lakini nataka nisogee, nijikomboe kiuchumi na mambo mengine yaende. Hii 100,000 ninayoipata natoa 50,000 kwa ajili ya kufanya shughuli zangu za kawaida za nyumbani.
Katika hatua nyingine, mgeni rasmi katika mkutano huo ametumia fursa hiyo kuwaasa vijana kufanya kazi kwa bidii ili kujikwamua kiuchumi na kuondokana na umaskini.
Lakini kilimo leo ni biashara kubwa. Watu wanatengeneza fedha, watu wanapata faida, watu wanatajirika kupitia nini? Kilimo. Kama tungelipata muda wa kutosha wa kusikiliza BBT jinsi inavyoendelea Kutengeneza mazingira ya watu kuingia kwenye kilimo na kutengeneza fursa za fedha, nafikiri tungeliweza kujua kwamba kweli serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi. VETA, uchomeleaji, umeme na nini ni fursa, ni fursa. Sio watu wote wamesoma, sio watu wote wamepata fursa ya kusoma. Mimi binafsi nimepata fursa, namshukuru Mungu. Digrii yangu ya kwanza na pili nimefanyia Sauti. Sasa hivi ni mwanafunzi, mwaka kesho mwezi wa 6 na graduate PhD yangu. Namshukuru Mungu, UNICAF University. Lakini iko hivi, haya mambo yote mpaka uweze kufikia kule lazima ujibie vya kutosha. Uhakikishe kwamba umefanya kazi usiku na mchana. Kama utakuwa umeamua kwamba bwana, mimi karata yangu iko kwenye elimu, pigana kufa na kupona. Twendeni VETA, twendeni sehemu nyingine yoyote, jifunze. Leo hii hapa kwa mtu ambaye anajua kufanya installation ya umeme kwenye nyumba, anapata pesa kiasi gani? Anapata pesa nyingi za kutosha. Kwa hiyo naomba tujielekeze katika hayo maeneo. Wajibu wenu muelewe. La kwanza, tafuta sifa. Kwa nini? Labda unauza sabuni ama unauza kitu gani, useme walau hata kule, jamani, na tengenezeni sabuni ya mabafuni, watu watakufuata, watanunua. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vinakupa faida.
Baada ya mkutano huo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana wa Chama cha Mapinduzi wakaenda kuzindua shina la wakereketwa kata ya Nyamanoro mtaa wa Kilimahewa kama hapa inavyoshuhudiwa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Ndugu zangu, waalikwa, ndugu wanachama Chama cha Mapinduzi wakereketwa, ndugu wanachama bingwa wa Chama cha Mapinduzi CCM, mpaka hivi sasa ndugu zetu wanasema wamehamia chama chetu cha Mapinduzi. Mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Mimi pamoja na vijana wa UVccm tumeshirikiana, tumetengeneza daraja na tumetoa daraja la mbao lililokuwepo ili wananchi waweze kupita kwa usalama zaidi, kwa sababu lile daraja la mbao lililokuwepo lilikuwa linahatarisha amani, kuwavunja watu miguu, lakini sasa tumeweka daraja la kudumu ambalo litawasaidia watu mpaka wazee.
Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, napenda kuwashukuru, napenda kuwapongeza, napenda kuwatia shime, msikate tamaa. Hiki chama ni kikubwa, kinaona kila sehemu. Penye matatizo tukae chini, tujadiliane, tukubaliane ni namna gani ya kurekebisha matatizo. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana kwa niaba ya katibu wa chama wa mkoa na kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza, tunaahidi kwamba milango iko wazi. Yoyote atakayetaka kuja kwa shughuli yoyote, sisi tutashirikiana. Sisi ni wamoja, sisi ni watoto wa baba mmoja. Serikali yenu iko imara, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunakuja hapa kufanya kazi, lakini tunafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Je, wewe ni mjasiriamali ama mfanyabiashara mdogo na wakati? Basi sikiliza hii. Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Mwanza kinawatangazia wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka mkoa wa Mwanza kushiriki mafunzo ya ujasiriamali ya siku moja ambayo itafanyika tarehe 31 Oktoba 2023 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Mafunzo hayo yatafanyika katika ukumbi wa mkutano wa CBE uliopo chuoni hapo Meko Kangae. Hii si ya kukosa. Ifanye biashara yako kuwa endelevu kwa kupata mbinu bora za kuiendesha. Mada zitakazofundishwa siku hiyo ni pamoja na mitaji na mikopo, yaani capital and loan management, utunzaji wa kumbukumbu na kodi, yaani record keeping and taxation, masoko na huduma kwa wateja, yaani marketing and customer service, mipango na mfululizo wa biashara, yaani business succession plan. Haya sasa, mafunzo ni bure na wala hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano zaidi na kuthibitisha ushiriki wako, piga simu nambari zifuatazo. Tunasema jambo letu ni Oktoba 31, usikose.